Kwingineko, huku wanafunzi kunradhi wakiendelea na likizo, wazazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wametakiwa kuhakikisha kuwa wanao wamesajiliwa katika bima ya SHA ili wanufaike kwa kupata huduma za afya. Hayo ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo, Nancy Mutai, akizungumza na wanahabari mjini Iten baada ya uzinduzi wa mpango wa usajili wa wanafunzi katika mpango huo wa afya. Mkurugenzi huyo amedokezea kuwa wengi wa wakazi katika kaunti hiyo hawajajisajili ama hawajasajili wanao katika mpango huo kutokana na ukosefu wa vyeti vya kuzaliwa, jambo ambalo limefanya wanafunzi wengi kukosa huduma muhimu za afya chini ya mpango wa SHA. Kauli yake imeungwa mkono na naibu kamishna wa kaunti hiyo, Julius Maiyo.
I think mambo ya watoto kuteseka kuleta maji, mimi nilikuwa na tutasaidiwa na CHP. Usishtuke, CHP wako area kuokoa, hata kama hujui chochote, CHP atasaidia wewe. Registration ya wanafunzi.
Tuhakikishe kwamba wazazi wetu wote wamekuwa registered, watoto wetu wote wawe covered na SHA, ili wakienda hospitali hakuna shule ambayo itakuwa ikipatiwa bill za hospitali, lakini wanafunzi watakuwa wakitibiwa under that cover ya SHA. Kwa hivyo tunashukuru sana kama county na tunaendelea kufanya mikakati kuhakikisha kwamba wanafunzi wote na wazazi wamekuwa registered. Kama county tumepeana forms na tumehakikisha kwamba kila mwalimu mkuu katika kila shule hapa katika county yetu ametoa hizo forms, wamewapatia wanafunzi assisted forms, wamepeleka nyumbani na tayari sub-county directors wameanza kuzipokea, na wakati tutakuwa nazo zote tutahakikisha kwamba tumezipeana kwa ofisi ya CC wa health ili hawa wanafunzi wote na wazazi waweze kuwa wamejiandikisha katika SHA.
Elgeyo Marakwet tuko juu katika baadhi ya kaunti za Kenya, lakini pia tumeweka strategies ile tunataka kuimarisha hata zaidi. That is why tumeanzisha kwa mashule. Mindililwa ilikuwa kulaunch leo, lakini itafikia shule zote za Elgeyo Marakwet. But then hata hivyo tumeweka mikakati ya kukutana na all chiefs, all ngao from the DCCs, ACCs, chiefs and assistant chiefs all over the county. We are meeting next Tuesday pamoja na ward administrators, sub-county administrators kuweka strategies za kutembea kutoka kwa nyumba moja hadi nyingine kuhakikisha kwamba everybody in Elgeyo Marakwet amekuwa registered under SHA so that watu wetu wapate matibabu.